Na pengine isingekuwa vizuri kuja kusikia kwamba mmekwisha anza kuwauzia nyumba zao haraka haraka, wakati mnajua kabisa wamepata majanga ya moto. Kwa hiyo nimekuja kwa heshima kabisa kuwaomba kwamba tufanye taratibu za kawaida na niwaite na watu wa bima, ili angalau mfanyabiashara huyu sasa naye asiumie sana, kwa sababu majanga haya yametokea bila yeye mwenyewe kusudia. Mfanyabiashara wewe. Lakini jambo la pili, niko na watu wa zimamoto hapa. Jana nilikuwa nasikia hapa baadhi ya wananchi wetu wakilalamika kwamba gari la zimamoto limechelewa, limewahi, limefanya hivi. Aliyewasha moto kwenye majengo haya sio zimamoto. Moto chanzo chake tutakuja kupata taarifa baadaye, lakini mpaka sasa ni kwamba moto ulianzia majengo ya chini kuelekea majengo ya juu. Watakapochunguza vizuri chanzo, wanatupa taarifa. Wakitupatia taarifa, tutashauriana zaidi ili tuone kitu cha kufanya. Wataalamu wakiangalia wanajua moto umetokea upande huko. Sasa nimeunda kamati ndogo ambayo itanipa majawabu ndani ya siku 7 kwamba ni kitu gani hasa kilichotokea na nini hasa kiweze kufanyika. Watakuwepo na TANESCO, watakuwepo watu wa maji, watakuwepo zimamoto, watakuwepo jeshi la polisi, watakuwepo watu wa usalama, watakuwepo wafanyabiashara kadhaa. Hiyo ni combination ili iweze kupata majawabu mazuri ya moto huo hasa umetoka wapi. Lakini ndugu zangu wafanyabiashara, kuna soko moja la Mchikichini hapa, miezi michache iliyopita tulimkamata kijana aliyekuwa na mafuta ya petroli aliyepewa na mama mmoja. Huyo mama alikuwa anadaiwa benki milioni 20 na alikuwa hajarejesha benki kwa muda fulani. Akamtuma yule kijana wakachome soko la Mchikichini ili ionekane kwamba soko limeungua. Kwa hiyo moja pia sababu inayoweza kusababisha masoko haya kuungua inawezekana ni hitilafu, lakini mbili, inawezekana pia ikawa ni mipango ya kawaida ya mwanadamu mwenye akili, ambaye mwisho wa siku tunafika wakati tunaingia kwenye hasara kubwa kama hii ambayo unaiona leo. Wenzetu wa Big Boy na wenzetu wengine wamepata hasara kubwa sana na wafanyabiashara wengine. Nasema hiyo pia huwa inaweza kuwa ni sababu, na sijasema hii kuwa hiyo ndiyo sababu iliyopelekea hapo. Umeelewa ndugu zangu wafanyabiashara? Kwa hiyo hilo nalo tutalipata vizuri, ili angalau tuweze kulipatia majawabu mazuri. Lakini jambo la tatu, nimepita kwenye vichochoro vingi haya majengo ya Kariakoo. Hata hivi namshukuru Mungu sana kwa majengo haya, lakini laiti moto ungekamata mtaa mwingine wa Kongo Kongo, inawezekana disaster ingekuwa kubwa zaidi, kwa sababu vichochoro vyote vimezibwa. Moto hapa ulikuwa unashika kasi kwa sababu ya mabao ambayo yamejengwa kwenye vichochoro. Kwa hiyo nimetoa agizo kwa mkuu wa wilaya kwamba vichochoro vyote tukubaliane vifunguliwe. Inawezekana katika kuifungua ikawa kazi sana sana, lakini kwa sababu majanga haya yakianza mnailaumu serikali, basi ni vizuri na sisi tunaanza kujizatiti kwa kuifungua hivyo vipenyo vyote kwa mujibu wa ramani za mipango miji. Ukizunguka nyuma hapa, kulikuwa kuna wazee wangu hapa nadhani wanafanya biashara yao pale. Ukienda kwenye hicho kichochoro hicho, kulikuwa pia kuna sehemu hapo haupiti kabisa, amejaa mambao hapo, na vijengo hapo vichochoro ambavyo gari inaenda kuibiwa mlandizi. Ukija kuuliza kifaa hapa, wanakuambia mali ya mlandizi haijafika, lakini baadaye unakuja kuikuta kifaa kwamba wanaambiwa hiki ni cha kwako. RPC imepatana na RPC ambaye ni ZPC unayemwakilisha mkuu wa jeshi la polisi. Hebu naombeni ndugu zangu nyinyi, tusifike wakati tukaanza kuleta mzaha kuhusu taifa letu. Mtu anakuonyesha kabisa mali alafu unamwacha tu hivi, kisa kwa sababu sijui ushirikina, sijui na vitu vingine vya namna hiyo. Tusifikie hatua hiyo. Tuencourage watu wafanye biashara halali. Tukiencourage watu wafanye mabiashara kuibia watu, vilio vya watu vitakuja kuchoma Kariakoo yote.
Mtakuja kupokea laana zisizo na msingi. Naomba tujipange vizuri ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tufanye vitu kama vile nchi ina dola. Tukifanya vitu kama vile nchi ina dola, huwezi kufika mahali hapo. Mtu anakuambia kabisa hiki ni kifaa chako, na anasema usiingie huko, wewe kule watakushtukia, usiingie. Mawazo haya ni ya kihuni kabisa, ni ya kihuni ambayo hatupaswi kuhamasisha kuwepo. Na nyinyi ndugu zangu na Kariakoo, hata jana mliona kuna baadhi yetu baada ya kusaidia kuokoa wanaiba mali wakaipeleka mpaka kwenye, tugundue waliopanga hapa ni wakina nani. Alafu mbili, kwa kuwa meneja TRA yupo naye atupe taarifa walipa kodi wa hapo walikuwa wangapi. Hicho ndicho ninachokisubiri nipate taarifa pia kwamba walipa kodi, na hapo ndio tutakuwa ukweli, mmenisaidia kazi, tujue wako wangapi walipa kodi hapo. Rais wetu mpendwa Dr. Samia anawajali sana. Jambo moja ambalo pia amelifanya ndugu zangu kwenye biashara ni kuongeza magari ya zimamoto. Jana mliona hapa, niwapongeza sana management ya Ilala. Kwa mara ya kwanza niliona fire haiondoki. Mkurugenzi wa jiji ndugu yangu Sakura pamoja na management yote chini ya usimamizi wa mkuu wa wilaya walikuwa wanatuma maboza yanaleta maji wanaijaza kwenye fire. Jamani, hii fire mnayoiona hii fire yenye lita 5,000, ile gari la fire ile yenye lita 5,000 la Kichina linauzwa milioni 800, Benz bilioni 1 na milioni 300, yenye lita zaidi ya 10,000 inauzwa karibu bilioni 2. Na ndio maana nakuta kuna mfanyabiashara anaweza kuwa na hela nyingi lakini hana fire. Ndio maana mnakuta kuna wafanyabiashara wenye hela nzuri, akiwemo mwenyekiti wangu wa wafanyabiashara hapa Kariakoo, lakini hajawahi kujadiliana kumiliki gari la fire. Moto ukitokea unaanza kuitana. Sasa mwenyekiti, na nyinyi mnafikiria katika safari yenu, nyie ndio mnakula hasara, nawaambia mimi. Kwa mwanze pia kununua magari ya fire na ya station. Sisi serikali tukihitaji tunakopa kutoka kwenu, tunawapa hela, tunaongeza kipato chenu, lakini isipohitajika la kwenu litaziba angalau kidogo kama haya yaliyotokea hapa. Alikuwa bwana mmoja wa Simba jana alikuwa akaugua, amefariki. Jamani, majanga haya yana taarifa. Poleni, poleni sana. Jambo jingine, ndugu yangu mwenyekiti wa wafanyabiashara, naomba tukae. Nyinyi wafanyabiashara wote hapa wa Kariakoo, ana mapato mazuri hapa nao, hana bima hapa. Anasema mimi nikiugua haina shida. Leo hii mwenyekiti wa wafanyabiashara, nimekutana na mgonjwa mmoja pale Muhimbili, anadaiwa milioni 42 kwa sababu anafanya vitu mbalimbali zinaitwa dialysis na vitu vingine. Profesa Janabi anatakiwa kutoa msamaha kwa mtu huyo. Sasa profesa anipigia mimi simu, namna gani niweze kutoa msamaha? Mimi nikasema ya hiyo nisije nikapata kashfa kwamba nimekula. Aandike barua tuipitishe kwenye mifumo rasmi, mwisho wa siku mambo yaweze kwenda. Sasa usipougua huwezi kuelewa maana ya bima. Jengo lisipougua huwezi kuelewa maana ya bima. Gari isipopata ajali huwezi kuelewa maana ya bima. Tupate elimu ya bima kama tunataka kuwa kwenye biashara kwa kimataifa. Tukienda kwa namna hiyo, tutakuwa tumekwenda mahali pazuri sana. Ndio maana wenzetu wa bima wako hapa, mabenki na hapa mabenki na wao uzuri wake hawatoi mkopo kama hawajaishua kwenye bima. Tukifanya namna hiyo tutakwenda mahali pazuri sana. Mwisho, ndugu zangu wafanyabiashara, eneo hili la Kariakoo, wakati mimi naingia, niliingia nilipokelewa na mgomo wa wafanyabiashara ambao leo tena narudia, mwenyekiti wa wafanyabiashara, tuendelee kukaa na wafanyabiashara. Sipendi na wala sikusudii kuja kusimama kuzuia mgomo tena hapa. Hii napenda niwaambie ukweli. Nafahamu nyewe wafanyabiashara, mnafahamu kwamba ilifika kipindi hapa baadhi ya yenu wafanyabiashara mlikimbia hadi nchi, mliwekwa kwenye 18 vizuri, mkakimbia mpaka nchi, maakaunti yenu yalifungwa.
Rais Samia akasema fungueni akaunti za wafanyabiashara. Rais Samia akasema futeni task force za kodi. Uongo kweli jamani? Lakini leo wema wa Rais Samia, ukipita huko madukani unalipa milioni 10 unakatiwa risiti ya 500,000. Wema wa Rais Samia umebadilika kama vile mtu anatuona kama vile hatuna akili. Laana tunayoitafuta tunakuja kuipata. Rais mnayemtafuta atakuja kupatikana. Rais akitumia ustaarabu, hebu na nyinyi kweli wastaarabu. Mimi kwanza nilisikitika sana hata siku ile migomo yote. Ni kweli mna hoja nzuri sana, lakini nikisema tulinganishe katika mzani, nani anakwepa kodi na nani akwepi kodi? Ninyi pia kwenye biashara, baadhi yenu wengi pia mnakwepa kodi. Amini, baadhi yenu mnakwepa kodi. Sasa hilo sio zuri. Hebu tumwenzi vizuri rais huyu kwa kukumbuka tulikotoka.